Almar'atu katajin, mwanamke ni kama taji, kama mfano wa taji lilokuwa juu ya kichwa cha mfalme. Liman yara nafsahu malikan, mfano anayejiona mfalme. Malikan, liman yara nafsahu malikan, mtu anayejiona yeye ni mfalme, basi mfalme taji lake ni mwanamke. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, an khalaqa lakum, ni kule kukumbieni nyie wanaume, lakum, nyinyi wanaume, min anfusikum, kutokamana na nafsi zenu, azwaja, wenzenu. Subhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila kitu ameumba jike na dume. Hata vile viatu vilivyotajwa, asiyekuwa na insafu akafananisha mwanamke na kiatu, pia katika viatu kuna jike na dume. Cha ajabu ni kwamba leo ulimwengu unapiga kelele na wako tayari kukuwekea vikwazo kama hutokubaliana na dhana ya dume na dume kwa pamoja na jike na jike kwa pamoja, ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume kuoana na wanawake kwa wanawake kuoana. Wanabadilisha ile nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotaka. Naam, kwa ajili hiyo basi Mwenyezi Mungu akasema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wanawake nyinyi wanaume, litaskunu ilaiha, ili mtulie kwao. Falmar'atu masdaru sakina, lile jungu lile transformer ya utulivu, kumbe ni mwanamke. Mwanamme awe na kila kitu katika hii dunia, lakini asiwe na mke, bado hajakipata kinachotuliza roho yake. Masdaru sakina almar'a, mwanamke. Mwanamke ndo jungu kuu la utulivu. Bila ya wao sijui ingekuwaje katika hii dunia. Yote yote yanawezekana. Hatuwezi kuishi bila ya wao na hatuwezi kuishi nao. Yote yote ni yanawezekana. Hatuwezi kuishi nao, hatuwezi kuishi bila ya wao. Sasa huyu mwanamke kuna mambo matatu. Huyu zauji, lakini zauji namzungumzia zauji, ana mambo matatu mazuri. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Kunapatikana mambo matatu, nguzo tatu, nazo ndo arkan ambazo zinaweza zikaisimamisha nyumba ikatulia. Na nyumba yangu au yako kama haina nguzo tatu hizi, ndugu yangu, kazitafute ziwepo katika nyumba yako. Sukun, rahma, mawadda, utulivu na huruma na mapenzi ya kweli. Mambo matatu hayo kwa kila aliyeoa, naomba afanye research katika nyumba yake. Utulivu upo haupo? Ukiona haupo, ujue huna zauji, una mraa. Mapenzi yapo hayapo, ujue hakuna zauji, kuna mraa. Huruma ipo au haipo? Lazima kuwe na vitu vitatu hivi. Huruma, na huruma unaweza kuona mara nyingine mwanamme anampikia mkewe, anampikia mkewe. Kwa nini? Nimefika nimemwona maskini huko anapiga deki, huko anafagia, huko nini, nimeona lazima niingie na mimi jikoni nianze kupika. Wanaume wenzako akikuona anasema jamaa kesha habari yake, anapika sasa hivi, bado kukosha vyombo na kutandika tandika kitanda. Kumbe una huruma na mkeo. Na wengi watakushangaa kwa sababu moyo wako umepata mafunzo maalum, huruma. Basi vitu vitatu hivi ndivyo vinavyomfanya mtu akawa zauja: huruma, mapenzi na utulivu.